Na Young Africans wameshindwa Mtee.
Eh?
Yes.
Unataka mtefu.
Young Africans Mtee wameshindwa kwa sababu washakaa sana naye, wamezungumza naye, lakini Mtee wameshindwa.
Yanga hii. Kwa hiyo sasa hapo management yake ambayo inatakiwa kuwa msaada kwake kuhakikisha mchezaji wao anapata timu kwa ajili ya kuendeleza zaidi kipaji chake na kutengeneza jina lake, kutengeneza performance yake ili baadaye aweze kuwa lulu zaidi, inamkwamisha.
Kipaumbele. Kipaumbele. Kipaumbele cha kwanza kiwe ni kucheza. Kuliko ni pesa, kuliko ni kitu kingine. Kipaumbele cha kwanza kiwe kucheza, kwa sababu kucheza matokeo yake ndio yanakuwa kupata pesa.
Ianza rasmi safari ya namba 10 kwa kuangalia kickoff na kubwa zaidi tunajadili kile ambacho kinaendelea hivi sasa, wakati timu ya taifa ikitangazwa wakati wowote ule kwa ajili ya mchezo wa kuwania kufuzu AFCON dhidi ya Algeria wiki ijayo. Simon Msuva amekuwa ni msaada mkubwa sana kwenye kikosi hicho, lakini tunafahamu mpaka hivi sasa bado hajawa na timu, kwa maana kwamba na klabu yoyote ambayo anaichezea zaidi ya kufanya mazoezi mwenyewe binafsi akiwa na timu zake huko mtaani. Kuna haja ya Simon Msuva kuitwa kwenye timu ya taifa, ndio kitu ambacho tunajadili hapa kwa siku ya leo na ndio mada yetu mezani. Jirekodi video natuma kwenda namba 0659 180 558. Tuambie kuna haja ya Simon Msuva kujumuishwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ambayo itakipiga na Algeria mwezi ujao mchezo wa kuwania kufuzu AFCON. Fatma Likwata niko hapa nimeungana na Wilson Oruma, mzee wa Jambia, pamoja na mpwa wangu Ticha Tigananuki.
Naam.
Naam.
Tuanze kuangaza kile ambacho tunakiangalia kwa siku ya leo, mzee wa Jambia, na ni kuhusiana na kuitwa kwa Simon Msuva kwenye timu ya taifa.
Naam.
Tumefahamu kwamba namna ambavyo amekuwa ni msaada mkubwa. Sasa kikosi kinatarajiwa kutajwa muda wowote kwa ajili ya kucheza mchezo wa kufuzu kwa mafainali za Africa AFCON dhidi ya Algeria. Tunafahamu Algeria tulikutana nao, kitu gani ambacho kinatokea, na Simon Msuva amekuwa msaada mkubwa sana kwenye kikosi cha timu ya taifa. Muda mrefu sana amekuwa hana timu baada ya kumaliza mkataba wake kule. Kuna haja sasa ya kujumuishwa pale muda utakapofika, kocha akiamua kutangaza kikosi chake.
Najua hilo ni swali ambalo Fatuma, mimi najua kwa asilimia 95 najua Simon ataitwa kwenye timu. Umeelewa? Yaani hilo ni swali ambalo tayari majibu yake yapo.
Unayo
Sawa? Lakini pia kuhusiana na athari, kwa sababu of course hana timu, sio? Athari za yeye Msuva kuwa yuko nje tu anafanya mazoezi peke yake, hana timu, impact kwenye kiwango chake itakuwepo ama haitakuwepo? Jibu ni itakuwepo, kwa sababu ni tofauti sana kufanya mazoezi peke yako na kucheza mechi. Sawa, kuna fitness ya mazoezi, lakini pia kuna fitness ya mechi. Sawa, kitaalamu wanasema match sharpness.
Yes.
Umeelewa? Maswali ambayo unakutana nayo wakati unafanya mazoezi ni tofauti kabisa na maswali ambayo unakutana nayo kwenye mazingira ya mechi. So hajakutana na mechi Simon kwa muda mrefu sana. So ni wazi kwamba impact yake ipo na itakuwa ni kubwa. So umeelewa? So na hiyo pia tuna uhakika nayo. Issue nyingine ambayo tuna uhakika nayo ni kwamba Simon ni mtu muhimu sana kwenye national team ya Tanzania. Yaani hatuna hiyo luxury ya wachezaji. Sawa. Na of course kwenye national team unamtegemea nahodha Mbwana Samatta, Msuva yuko pale, lakini mtu ambaye kwa siku za karibuni, kwa sababu tunasema nahodha kwa siku za karibuni kiwango chake cha kufunga kimepungua sana.
kimepungua,
Ingawa ukienda kuangalia mechi into details, ile all around contribution ya Mbwana Samatta unaiona. Lakini sasa unajua kwa jicho la mashabiki wao wanaangalia tu bana, haja assist, hajafunga.
hajafunga.
Sawa. Lakini ukienda kuangalia impact ya Mbwana Samatta inayosababisha hawa kina Simon wana shine ni kubwa sana. Kwa sababu sometimes, mara nyingi coaches wa timu nyingine wakiandaa game plan ya kwao kucheza dhidi ya Tanzania Taifa Stars, sawa, attention kubwa sana iko kwa Mbwana Samatta, kwa sababu kila mtu anamjua profile yake na nini na nini.
Sawa.
So wakati Plani za kimbinu na kiufundi za walimu mwingine zikimlenga zaidi nahodha, hawa watu wengine wanafaidika, na wanaofaidika ni wakina Simon Msuva. Umeelewa?
Sawa.
Yeah.
Mpo kuna kitu ambacho binafsi huwa nakifikiria sana sipati jibu. Wote tunafahamu uwezo wa Simon Msuva katika club level na katika timu ya taifa.
Naam. National team.
Lakini hii ni mara ya pili sasa nakaa muda mrefu kutokuwa na klabu. Maanake ni nini sasa hivi?
Yes, kikawaida anapokosa kuwa kwenye club, hajacheza mechi zenye intensity tofauti ambazo zinaweza kufanya uwe bora, kwa sababu the way unavyokutana na uzito tofauti, ushindani tofauti, mabeki tofauti, inakufanya wewe kuwa bora hata kimaarifa, kwamba beki fulani na fulani mkubwa wa umbo nampita kwa staili hii, anapokuwa beki mdogodogo nampita kwa staili hii. Yale ni maarifa ambayo yanakufanya kama uko kwenye trend ya kucheza, kuna kitu kinaongezeka.
Ni kwa mfano, sorry Mpo, ni kwa mfano Simon aliyotoka kwenye ligi ya Tanzania na Simon alikwenda Morocco,
Yes. Yes.
Morocco.
Professional kiujumla.
na baada ya kutoka Morocco unaona hiyo improvement ni kulingana
Tofauti kubwa.
Ipo kubwa.
na level ya ushindani, opponent anaokutana nao kwenye ligi ile compare na huku ambako yeah.
Level ya. Upo sahihi kabisa.
Yaani kitu ambacho kinanishangaza, wote tunafahamu ubora wake, lakini ni mara ya pili anakaa muda mrefu anakosa timu ya kumchezea.
Yes. Ndio. Yes. Kwa lugha fupi, anakosa timu ya status anayohitaji yeye, lakini ana mialiko chungu mzima kwa aina ya timu zinazomhitaji. To be honest, niliwahi kusema kitu kimoja hapa, na Tanzania kama itaendelea kudharau hichi, wachezaji wetu wengi sana watacheza football ndani ya nchi tu. Nowadays kwenye mataifa ya ushindani wa soka wanatumia watu wa media kufanya assessment ya mchezaji wanaomtaka.
Okay.
Kwenye kesi ya Msuva, mi kuna timu ilinicheki kuhusiana na kumhitaji Msuva huyu ambaye yeye mwenyewe alikaa kwenye media akasema mimi sina timu kwa sasa. Unajua nowadays dunia ilivyo, yes, mitandao, wakapata watu wa habari walivyonifikia kwamba tufanyie jambo ABC.
Mitandao, dunia ni kama kijiji.
Mojawapo mimi nilikuwa ni communicate naye, lakini nilipata tracking ambayo ni tofauti na siku nyingine, ushirikiano mdogo. Sasa ninachotaka kusema kwamba Msuva si kwamba amekosa timu. Msuva timu anayo, lakini anatafuta ya status ambayo anadhani yeye ndio wakati wa kucheza hizo. Kiasi kwamba sasa hivi imefika mahala kama anaweza kuignore Simba na Yanga kwamba si za status zangu kwa here saying. Umejua tunaongea na watu wengi ambao wanamzunguka.
Na sio tu watu wengi, kuna siku tulikuwa na Jasmine Razak hapa alisema kwamba mpaka sasa hivi kwanza kwa vilabu vya Tanzania hawajapokea ofa yoyote ya Simon Msuva, na wanaangalia zaidi timu za nje na ambazo pia zitakuwa na maslahi mazuri, angalau mshahara kwa mwezi kuanzia milioni 400.
Jasmine Yas, yeah. Ndio hivyo, ndio maana nasema hajakosa timu ila status.
Umeona hapo? Umeelewa? Umesikia? Mshahara kuanzia milioni 400, milioni 400.
Milioni 400.
Sasa bahati mbaya iliyoje, sisi Tanzania hatuna wachezaji wengi wanaocheza kimataifa, ili hali kukawa kuna ushindani kukampushi Msuva kwenda nje kwa sababu ana timu.
Ngoja kwanza, hivi mshahara milioni 400 unajua umenigusa.
Yeah.
Unataka kuupanga tena hapa mpaka wapi?
Yani ngoja.
Wewe sikiliza, ngoja kwanza mpo wangu. Mwenyekiti, niwie radhi, nimpe njia fupi tu ndugu yangu.
Sawa.
Wewe milioni 400 saizi imeshakwenda nje ya wewe. Wewe kazana kucheza Airtel Money, kule kuna milioni 50. Ni sehemu ya milioni 400, si ndio?
Aendelee kuupiga mwingi na Airtel.
Kupiga mwingi Airtel utauchukua milioni 50, alafu najua ninapomjua mpo wangu ataniitia kule kule Kisarawe.
Sahihi kabisa.
Wewe bwana wewe, hebu njoo huku, wewe njoo kila siku.
Alafu kuna milioni moja moja kila siku zile.
Bora wewe uconcentrate hiyo kwa sababu hata mimi hiyo timu ambayo ilikuwa inamhitaji kwa kutaka mimi nifanye baadhi ya vitu, yes, ilitoa ofa yake ya mshahara.
Connection. Ambayo ilikuwa shilingi ngapi?
Siwezi kuiweka hapa.
No, kwa sababu hajaenda mpwa.
Ndio, si vyema kwa sababu kuu moja.
Tunazungumza.
Yupo mtu itamtouch sana kwamba mimi kibinadamu wakati sipati hata robo ya hivyo mwenzangu anakataa.
Hivi mpwa subiri kwanza.
Umenielewa eh? Ndio maana naomba nilinde staha.
Imevuka hiyo milioni 400 au iko chini?
Haijafika haijafika huko.
Haijafika. Sawa, hapo tuko pamoja, tuendelee.
Ndio maana na mimi waliniignore.
Lakini mi bado nafikiri Jasmine ametupiga milioni 400.
Justin ametupiga.
Ametupiga.
Kwa nini? Huwezi jua huko kule Uarabuni alikotoka alikuwa analipwa shilingi ngapi?
Hapana. Hapana, hapana.
Na hadhi yake ni kubwa unajua.
Hapana, milioni 400 Jasmine, mimi namheshimu.
Sisi Tanzania tunaweza tukaiona kubwa, lakini wenzetu huko ni hela ndogo sana.
Mimi namheshimu. Fatma. Fatma, sisi hatuishi kisiwani. Milioni 400. It's a hell lot of money. Pesa nyingi, pesa nyingi mno.
Na tukienda tukiwa wa kweli, Mataifa ambayo yanaweza kuafford mshahara wa mchezaji wa milioni 400 ni machache sana duniani.
Duniani.
Machache sana duniani yanao afford unajua milioni
Nakumbuka wakati nani Popa mwenyewe ameenda Aston Villa alikuwa alipo milioni 400.
120 pa wiki, ambao kwa wiki 4 za mwezi kama si 5 anakwenda kwenye milioni 400 na kitu. Ile ya Popa.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinawezekana kabisa.
Lakini sasa tunataja kwenye level ya mwisho ya developing ya football.
Yes.
Unapotaja Ulaya hususan England na kwenye ligi kuu ya Uingereza, unaona kama uko kwenye climax. Msuva hajafika kwenye climax hiyo. Sijui kama ni tuko sahihi. Ndio maana hata kule Saudi Arabia alikuwa anacheza daraja la pili.
Yeah.
Sio Premier ya kule.
Yes.
Ambao Premier ya kule kwa sasa ipo. Hizo fedha ni vitu vya kawaida sana sana. Tumeona kina nani sasa wamecheza Ulaya wanaenda kulipwa bilioni 3 pa wiki. Umenielewa? Lakini yeye alikuwa bado hajafika huko. Yes.
Sawa, sasa kwa hiki ambacho kinatokea tunaweza tukamshauri Simon Msuva pengine kwa vilabu ambavyo kama kweli vipo vimetajwa vinamhitaji kwa hapa nyumbani Tanzania, it's better aende angalau asaini mkataba wa miezi 6 wakati anasubiriwa madili yake makubwa huko kwenye vilabu ambavyo anahisi ni vya hadhi yake, ili kulinda status yake na career yake kwa ujumla, kwa sababu tunafahamu kuna kipindi pia alikuwa hana klabu. Kuna mechi moja ya timu ya taifa tunafahamu nini ambacho alikifanya, alikuwa flop sana
To me naona kuna kwenye national team kuna mlango tumeufungua ambao utakuwa ni mgumu sana kuufunga, na impact yake ndo hicho tunachokiona kwa Simon. Sawa, ni mlango kwamba national team ya Tanzania unaweza ukawa huna timu alafu still bado ukapata nafasi ya kuitwa na ukaenda kucheza. Unajua hii ni luxury ambayo kwenye mataifa mengine huwezi kupata kwa sababu yes,
Yes, endapo yana ushindani, yani yana watu wengi ambao wanacheza kwenye level hiyo.
kwenye ushindani.
competition ni kubwa.
Sasa hiyo moja kwa moja inatoa tafsiri gani?
Isi alarming, yani kama mimi ni Oscar Milambo pale kwenye shirikisho, yes, technical director, nikisikia hii story ya Simon kwamba kwa sababu yeye unajua sasa hivi hayuko desperate kutafuta timu, kwa sababu sometimes unataka kucheza uonekane unacheza ili upate call up wa national team, lakini Simon hana huo uharaka kwa sababu anajua anaitwa tu.
Technical director.
Do you understand? Yes. Hana huo uharaka kwa sababu anajua ataitwa tu, na sio tu ataitwa, ataenda kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Yaani sasa kama taifa
Na bado atafanya kazi according to wale walioteuliwa. Yani ataitwa, ataingia kikosini, atatoa mchango
Mkubwa
kulikoni wenye timu
mkubwa wale wana
kushinda wale ambao wana vilabu.
kuliko
vilabu. Sasa sometimes inaweza ikawa inamfanya asiwe fighter mkubwa kwa sababu kama akatengewa nafasi yake ya kucheza. Hili liko wazi, kama hana ushindani ndio nasema, na ndio kwenye ile swali lako la kwanza point yangu itaka kusimama kwamba anaweza kutufungia hata goli 3 dhidi ya Algeria, lakini kama angekuwa kwenye trend ya kucheza huenda angefunga 6, si ndivyo?
yes. Yeah.
Kwa sababu mwili, utayari, akili na nini, yeah? Na vile vipimo ambavyo tumevizungumza huku. Mimi leo nikicheza kwenye idara ya midfield na mzee wa shilingi 6 tukakabana, akinipa challenge, mimi nikirudi kabla ya kufanya postmortem ya kitimu nafanya postmortem ya kwangu. Hivi ile nafasi nimeipotezeje pale wakati nimemkomba upande huu, kwa nini alinipushi nikatoka? Next time nikipata nafasi napotani hivi niweke mkonga asinifikie. Yani unajirekebisha mwenyewe, ndio faida ya yes, nikatrain, yes.
Au kama fiziki ilikuwa ndogo niende nikaongeza nyama gym kidogo
Yes, ndio faida ya mtu ambaye yuko kwenye mtiririko wa kucheza. Sasa ukicheza leo ukapumzika, na yeye ana kitu kimoja kidogo tu. Rekodi ya mfungaji bora wa national team Mrisho Khalfan Ngassa goli 25.
Uncle.
Mbwana Samatta goli 23. Yeye goli 22. Ana nafasi ya kujiandaa kwenda kuwa mfungaji bora
Scorer wa muda wote.
wa muda wote wa Tanzania.
wa muda wote wa Tanzania. Na wenzangu tumezungumza ile point ya kwamba Mbwana baada ya kuandika goli 20 kuanzia 18 na 20 hapa, mwendo wake umeenda adoado. Huyu amekuja kwa haraka, Msuva katufungia fungia mfululizo, ndio maana akaenda kustack kwenye 22.
Yeah.
Maana yake akiwa kwenye trend nzuri ya mchezo kiujumla, ile rekodi ni ya siku chache tu kuifikia. Na ni kitu kikubwa, japo sisi wa Tanzania huwa tuheshimu sana, lakini ni kitu kikubwa unapotambulishwa huyu ndio mfungaji bora wa muda wote katika football ya nchi.
No.
Mpo, kabla sijampa nafasi ya Huruma naye ya kuzungumza, kuna kitu ambacho umetoka kuongea hapo kwamba pengine kuitwa wakati hana klabu inamfanya Msuva awe kama anaboteka fulani hivi, anajua kwamba awe na klabu asiwe na klabu ataitwa na ataanza katika first 11.
Naam.
Unadhani sasa kuna haja ya labda ya kutomuita, kumjumuisha kwenye mechi dhidi ya Algeria ili pengine apate funzo?
Hapa
Unazungumza kama kaka sasa hapo.
Hapana, maana yangu haipo kwenye yani kuacha kumuita kwa sababu Watanzania wenyewe hawajitokezi kwenye ushindani. Umeelewa? Kuna watu wawili watatu walikuwa wanakuja tunaona kama promising kwenda kusaidia safu ya ushambuliaji wa national team. Lakini tukiuliza wako wapi wamepotea.
Akina nani?
Muangalie, yes, yule kuna wakati alikwenda George Mpole akafunga kwenye mechi yake kama sio ya kwanza ya pili national team.
Yeah.
Lakini sasa hivi yes,
Away dhidi ya Niger alifunga Mpole.
Niger, alafu hata hapa tuliandaa kikombe fulani nafikiri kilihusisha watu wa Afrika ya Kati, Somalia kama unakumbuka tulicheza kama short tournaments hapa, mini tournaments wakati fulani mwaka majuzi mwezi wa tatu hivi.
Yeah.
Ndio alikuwa mshambuliaji ambao anaonekana, lakini hayuko kwenye inconsistency, kapotea. Sasa lazima sometimes ukumbatie hawa, ila yeye kuwa bora zaidi ni vyema akawa kwenye cycle ya mchezo ambayo itamfanya yeye mwenyewe aweze hata kufikia hizo rekodi ambazo tulikuwa tunazizungumza. Kingine yeye pia, kwa sababu najua saizi Msuva sisi mdogo wetu wa mtaani wa kucheza kwa pamoja, kuwafundisha na nini, lakini sasa hivi tunapata ugumu wa kumfikia, kila kitu kiko under management. Kwa hiyo yeye naye anatakiwa kupush management yake. Yaani kuna mtu mmoja aliwahi kutoa mfano, anasema kiongozi mmoja wa serikali walikuwa naye kwenye kuokota kuni huku kwenye maisha ya chini. Kiongozi wa serikali akafikia kwenye top level ya kuongoza nchi. Yule bwana, yule kiongozi akawa ametembelea kijijini kwao. Yule bwana kwa kuwa anafahamu Fatuma, mimi nimekaa naye seti moja, mdogo wangu, akaona ana mamlaka kwenda kumfungulia mlango atoke yule, kumbe zile ni kuna watu wenye majukumu yale.
Kuna protokali.
Basi alichezea viganja. Umeona sasa wakati anapigwa anasema mimi mbona mshikaji wangu huyu anaambia no thank you.
Vya kutosha yani.
Ni mshikaji wako, yes, kwa level aliyopo.
Protocol.
Sasa hata sisi kwa Msuva ndio imefikia huko kwamba ukimtaka Msuva kuna sehemu lazima upite. Ndio huko sasa ambapo yeye dhamana yake ni kupush management yake kumhangaikia. Umeelewa?
Sasa management ndio hiyo inasema kwamba inaangalia sehemu ambayo kuna mtee wa kutosha.
Na unajua management
Tatizo ndo linaanzia hapo. Inawezekana Simon Msuva akawa anatamani kucheza kwenye klabu yoyote, kwa sababu pia kuna taarifa kipindi fulani hivi zilitoka kwamba yeye hana timu, anakaribisha ofa ya timu yoyote kutoka hapa nyumbani Tanzania, lakini kipaumbele kitakuwa Young Africans. Si ndio kulikuwa na hizo taarifa? Na sasa hivi pia taarifa nyingi zinamhusisha kwenda Young Africans.
umeelewa? Yaani pesa ni matokeo ya kucheza. Umeonekana kiwanjani, performance imeonekana. Umeelewa? That's when watu wanasema bwana huyu kwa uwezo wake huu, price yake itakuwa ni hii, anapaswa kulipwa hiki. Understand? So kipaumbele cha kwanza kinapaswa kuwa kucheza, kutafuta timu ya kucheza. Lakini ndio maana pale mwanzo nikasema Msuva amebweteka. Hizo pesa anazitaja, sawa. Sometimes unaona kama ni unrealistic. Unataja mshahara milioni 400. So yeye hayuko desperate kucheza, na pale mwanzo nimezungumza kwa sababu hiyo nafasi ya yeye kucheza national team ni ipo tu, whether na klabu au hana klabu. Huo mlango kama taifa tumeufungua kwamba mchezaji anaweza kawa hana klabu, hachezi, bado akaitwa national team na akapewa nafasi ya kucheza. So hiyo ni nazungumza na watu wa national team, technical director, kwamba huu ni mlango ambao tumeufungua, ambao hauleti message nzuri kwa mpira wa nchi, kwamba mtu tu anaweza kukaa nje hana timu afu still bado akapata nafasi ya kucheza. Lakini again, nizungumze na vijana washambuliaji wengine wa mpira wa nchi hii. Hivi kwa mfano wewe ukiwa ni Shaban Idi Chilunda, kwako hii wewe unaichukuliaje? Yaani kwamba Simon yupo, hana timu, hachezi na bado anaitwa national team, taifa linamtegemea.
Hana klabu, hachezi. Wewe ambaye upo kwenye timu tena kubwa,
Yes, yani wewe Shaban Idi Chilunda, wewe hii kwako hii message inakujaje? Sio ndio Fatma?
nakuelewa sana.
Nizungumze na mtu kwa mfano kama Chazi Lamfia. Chazi Lamfia, wewe hii message kwako inakujaje?
Na yupo mwingine nani, Adamu Adamu.
Sawa? Adamu Adamu, kwenu hii message yani nyinyi inakujaje? Kwa sababu mimi Mimi sichezi, lakini kwangu message ile inaona kama kina Mateo Anton, sawa, kina Anwar Jabir.
Wakina Mateo Anthony. Anwar Jabir. Sasa wakati ule nazungumza kuhusiana na Mpole, pale tulikuwa tumeingiza pea mpya ya washambuliaji wapya katika national team, Jabil na Mpole.
Ndio.
Sijui kama unanielewa, wale ndio
Yeah.
Nakumbuka.
walikuwa wanakuja kama backup ya hawa wawili Samatta na ndugu yake Msuva, lakini bado wamerudi nyuma.
Yeah. Msuva.
Bado wale wale akina kaka ndo wanaendelea kutoa mchango.
No.
Anachozungumza ni pointi ya msingi sana, ushindani wa mabwana mdogo. Mimi kuna kitu kimoja nakifanya, ni kwa sababu nafanya sana tafiti. Unajua cycle ya magolikipa ndio wale wale, utaona nani, utamwona ndugu yangu Dida 2004 2003 huko tumeanza naye mpaka sasa hivi yuko kwenye cycle.
Ndio. Akina Benedict hawa.
Yes, golikipa mpya hatokezi kwenda kushinda. Utamsikia Mohamed Makaka, utarudi wale akina Fikirini, wale nafuka Mgole kamekuja kuibukia na nani na biashara miaka mitatu minne iliyopita.
Utasikia Mgole. Yeah. Yeah.
Hao naokuambia ni yes, akina Kisubi 2004 2006 huku kuja huku juu.
Ni hao hao, sahihi.
Ina maana Kaseja akirejea kwenye position bado ataenda kuwashinda wale.
Ndio.
Yaani ni kama hatuzalishi makipa na makipa waliopo wajiongezi, ndio maana wamebakia kwenye soko wale wale. Sasa naifanyia hiyo tafiti kwa kina, alafu nitakuja na majibu.
Sawa, yote kwa yote tusubiri kile ambacho kitatokea, lakini tu mwezi ujao tunacheza na timu ya taifa ya Algeria katika kusaka nafasi ya kushiriki fainali za Africa AFCON mwakani. Kwa hiyo tusubiri kuangalia nini ambacho kitatokea, lakini mengi yamezungumzwa hapa. Katoa mshauri Mzee Jambia kwamba Simon Msuva pengine atafute timu ambayo itamweka kuwa active zaidi, na Mpwa pia umempa ujumbe mzuri sana mpwa wako kwamba atafute timu ambayo itamweka katika nafasi nzuri zaidi ya mzunguko na pia kupandisha level ya kiwango chake.
Yes. Kwenye mzunguko ya 11.
Tunafahamu mazoezi binafsi ni mazoezi binafsi tu, lakini unapocheza mechi za kiushindani kuna extra energy ambayo inakuwa inaongezeka zaidi.